Kwa neno.
Amen.
Amen.
Now I want us to continue
Ningalipenda tukaweze kuendelea
from where we left last Sunday.
mahali ambapo tuliweza kuweka kikomo wakati uliopita,
And because of our visitors
na kwa sababu ya wageni wetu
and those who have come to greet us today,
na wale ambao wamekuja kutusalimia siku ya leo,
welcome and God bless you.
Tunakukaribisha, Mungu awabariki.
And we were looking at a topic where we had a question.
Na tumekuwa tunasoma somo ambalo tuliweka swali,
How should you respond to God's calling?
kile ambacho unahitaji kufanya ili kuitikia wito wa Bwana.
And we saw sometimes back that we need to respond by hearing.
Na tukaweza kuona kwamba tunahitaji kuitikia kwa kusikia.
And we say that be sensitive to God.
Na tukasema lazima umakinike kumsikia Mungu.
So you need to hear when God speaks.
Kwa hivyo unahitaji kuwa katika nafasi nzuri ya kumsikia Mungu anaponena.
And now the second one was through obedience.
Na jambo la pili likawa ni kupitia kutii.
And that's where we were last week.
Na hapo ndipo tuliweza kuzungumza juma lililopita.
We did not finish, but we are going to see whether we are going to go far today.
Tukumalizia, tutaona kama tutamalizia na pengine tuweze kuendelea.
So we say that we should respond to God's calling through obedience.
Kwa hivyo tukasema tunastahili kuitika wito wa Mungu kupitia kutii.
And we say that obedience is acting on what God says.
Na tukasema kutii ni kuweza kufanya kulingana na kile Bwana amesema.
And we say the meaning of obedience is doing what someone tells you to do
Pia tukaweza kupambanua, tukasema kutii ni kufanya kile mtu anakuagiza ufanye
or following rules.
ama kufuata sheria.
And he said, in short, obedience is following instructions or rules.
Na tukasema kwa ufupi kwamba kutii ni kufuata kanuni na sheria.
And we saw how obedience works in our life.
Na tukaweza kujifunza, tukaona vile kutii kunafanya kazi katika maisha yetu.
And we looked at the story of Adam and Eve.
Na tukaona hadithi ya Adamu na Eva.
And we saw a story of Noah building the ark
Na pia tukaweza kuona hadithi ya Nuhu akijenga safina
in the book of Genesis 6 to 9.
katika kitabu cha Mwanzo kifungu cha 6 mstari wa 9.
And we said that it is good to obey.
Na tukasema ni vyema kutii.
And now I want to continue.
Na sasa nataka nikaendelee,
Now let me start where I left last Sunday.
niweze tu kuanzia mahali ambapo nilifika Jumapili.
I said that if you want to walk with God,
Nilisema kama unatamani kutembea na Mungu,
what God loves in this walk with Christ is obedience.
kile ambacho Mungu anapendezwa nacho katika hii safari yake ya kutembea pamoja naye ni kutii.
Obedience is very important.
Kutii ni jambo muhimu sana.
No wonder he said, the Bible says that obedience is better than sacrifice.
Na ndio maana hata Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu.
And Jesus, an example.
Na Yesu akiwa tu mfano, akapeana mfano,
He gave an example. And he said one person was told to do something.
akasema mmoja aliagiziwa kufanya jambo,
And he said he's gonna do it.
na akasema, akamwambia baba yake nitafanya, lakini hakufanya.
And he not do it. But another one was told.
Lakini pia mwingine akaambiwa,
And you said, I will not do it.
na yeye akasema sitafanya.
But later on, he searched his heart.
Lakini baadaye akaweza kuchunguza moyo wake,
And after searching his heart, he went to do what he was told to do.
na baada ya kuchunguza moyo wake akajirudia, akafanya kile alichoambiwa afanye.
And Jesus asked a question.
Na Yesu akauliza swali, kati ya hawa wawili nani aliyetenda wema?
Between the two, who has done the best? Now listen to this.
Sasa sikiza hili.
Jesus was speaking in a very visionary way concerning this story.
Yesu akawa anaongea kwa njia kuu, njia ya mafumbo kwa kupitia hadithi hii.
Because sometimes you are told to do something.
Kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa tufanye jambo
We see as if it is difficult.
na tunaona ni kana kwamba ni ngumu,
But after contemplating or thinking twice,
lakini baada ya kuweza kuwaza na kuzamia lile jambo,
we see now it is good to do what you are told to do.
tunaona tu ni vyema tuweze kufanya tulichoagiziwa.
Now listen to this.
Nataka usikize hili.
God honors Obedience.
Mungu anaheshimu kutii.
God honors obedience.
Mungu anaheshimu kutii.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko dhabihu.
I went a little bit deep
Nikaweza kuzama zaidi.
as we were looking the story of Noah and the ark.
Na tulipokuwa tunatizama hadithi ya Nuhu na safina,
And we saw that many people enter into trouble because of just not obeying.
na tukaona kwamba watu wengi wataingia katika shida kwa sababu ya kutotii.
Noah was calling them
Nuhu alikuwa anawaita.
and he was telling them, come and build this ark. God is going to bring flood to the world.
Nuhu akawa anawaambia, kujeni tulijenga safina, ni maana Mungu ataleta maji mengi katika dunia.
But these people looked at Noah.
Lakini hao watu wakamtizama Nuhu.
And we saw last Sunday what they did is that they ignored him.
Na kile ambacho tulijifunza Jumapili, kile walitenda, walimpuuzilia.
There is not obeying and ignoring.
Kuna kutotii na kuna kupuuzilia.
So for these people, they had both.
Kwa hivyo hao watu walitenda yote mawili, hawakutii na tena wakapuuzilia.
They did not obey, and again they ignored. The Bible said they were laughing at him.
Biblia inasema walikuwa wanamcheka, walikuwa wanamchekelea.
They were ridiculing. And I say, even in today's life,
Na nikasema hata katika maisha haya ndoa nyingi zimevunjika
many marriages are broken because people do ignore.
kwa sababu watu wanapuuzilia.
A spouse ignore his spouse.
Unapata mmoja anapuuzilia mwingine.
In working places, people are sacked.
Katika mahali pa kazi, watu wanafutwa kazi, si kwa sababu hawajui kufanya kazi,
Not because they don't know how to work. Not because they not go, I did not go early.
si kwa sababu hawakuingia mapema, hapana, si kwa sababu hawakuvalia vizuri,
No. Not because he's not smart. But because of disobeying
lakini kwa sababu ya kutotii na kupuuzilia.
and ignoring. You are told to do something by a supervisor.
Unaambiwa ufanye kitu na mkubwa wako,
You are told to do something by your senior.
unaambiwa ufanye kitu tu na mkubwa wako,
And you say, or maybe you just look at your supervisor and you ignore.
ama na kisha wewe utakuwa wa kumtizama tu na unampuuzilia.
And let me tell you, many people have lost their jobs because of ignoring.
Acheni niwaambie, wengi wamepoteza kazi zao kwa sababu ya kupuuzilia.
They have entered trouble because of ignoring.
Wameingia katika shida kwa sababu ya kupuuzilia.
Today we are going to look at another person who disobeyed.
Na leo tutamtizama mtu mwingine ambaye aliasi,
And we are going to look in different verses.
na tutaangalia katika kusoma tofauti.
His name is Moses.
Jina lake anaitwa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
Exodus 17.
Kutoka 17.
You allow me to read this.
Mtaniruhusu tukaweze kusoma hapa.
Exodus 17 from verse 1.
Kutoka 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Let me jump because of time. Because of time, I go to verse 3.
Na kwa sababu ya muda nitavuka nianze mstari wa 3.
The Bible says, but the people were thirsty for water there, and they grumbled against Moses. They said, why did you bring us up to Egypt to make us and our children and livestock die of thirst? Verse 4, Moses, the Bible says, then Moses cried out to the Lord, what am I to do with these people? They are almost ready to stone me. Verse 5, the Lord answered to Moses, go out in front of the people, take with you some of the elders of the Israel, and take in your hand and staff with which you struck the Nile, and go. I will stand there before you by the rock at Horeb. I want you to see the part B of verse 6. Strike the rock, and water will come out of it for the people to drink. So Moses did this in the sight of the elders of Israel. And he called the place Massah and Meribah, because the Israel quarreled, because they tested the Lord, saying, is the Lord among us or not? And again we are going to read.
Amen.
I want you to see the first part.
Nataka tuweze kuona masomo pana.
The first part, ama sehemu ya kwanza.
Amen.
He was told to strike the rock.
Sehemu ya kwanza aliambiwa apige ule mwamba
And he did it.
na akafanya hivyo.
But let us look what he was told in the second part.
Lakini tutatizama tu nafasi ama sehemu ya pili kile alichoagiziwa katika kitabu cha Hesabu
In the book of Numbers 20, verse 7.
kifungu cha 20 mstari wa 7.
The Bible says, Exodus 20 verse 7, starting from verse 7, the Lord said to Moses, "Take the staff, and you and your brother Aaron gather the assembly together.
Biblia inasema
Look the part B of it. Speak to the rock before their eyes, and it will pour out its water. You will bring water out of the rock for the community, so they and their livestock can drink." So Moses took the staff from the Lord's presence, just as he commanded him. He and Aaron gathered the assembly together in front of the rock. And Moses said to them, "Listen, you rebels, must we bring you water out of this rock?" Then Moses raised his arm and struck the rock. He was told to speak, but this time he struck the rock twice with his staff. Water gushed out, and the community and their livestock drank. Verse 12. But the Lord said to Moses and Aaron, "Because you did not trust in me enough to honor me as holy in the sight of the Israelites, you will not bring this community to the land I have given them. Now, church, I want us to see these chapters of the Bible.
kanisa ningependa tuweze kuona hayo ama hizi vipengee viwili vya Biblia katika kitabu cha Kutoka.
In the book of Exodus, God instructed Moses to strike the rock.
Mungu alimshauri Musa kwamba agonge,
And Moses did so.
na Musa akafanya hivyo.
And after doing so,
Na baada ya kufanya hivyo
water came out.
maji ikatoka.
In the book of Numbers,
Katika kitabu cha Hesabu,
God told Moses,
Mungu akamwambia Musa,
gather the Israelites and go and speak to the rock.
ambia kusanya Waisraeli, kisha wewe utaenda unenee mwamba.
So he was told to speak to the rock,
Kwa hivyo maagizo ilikuwa ni kunenea mwamba, si kwenda na kupiga.
not to strike. But he went an angry person.
Lakini akaenda akiwa mtu wa hasira.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll go deeper in this.
Nitazama zaidi,
Because when God wants to do something,
kwa sababu wakati Mungu anataka kufanya kitu,
he does something so that he may be glorified.
anafanya kitu ili atukuzwe.
Yes. He wants to be glorified with anything that he does.
Mungu anataka atukuke kwa kile anachotenda.
So whatever he tells you to do,
Kwa hivyo kile anachokuambia ufanye,
the best thing is to obey the voice of God.
kilicho bora ni kutii hiyo sauti ya Bwana.
And I said last Sunday, when you obey, you simplify your wilderness.
Na nikasema Jumapili iliyopita, wakati unapotii wewe unarahisisha nyika yako.
Oh yes.
Ndio.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
When you teach, when you obey, things happen easily for you.
Wakati unapotii, mambo yanatendeka kwa urahisi upande wako.
Let me go a little bit deeper.
Niweze tu kuzama zaidi.
I was counseling some of the couples or some of the servants of God.
Nilikuwa ninawapa wosia ama kuwashauri watumishi wa Mungu.
Because the husband has been called to the ministry.
Kwa sababu mume ameitwa katika huduma
And he married a wife who God has blessed her.
na alioa mke ambaye Mungu amembariki.
So financially, the wife is stable than the man of God.
Kwa hivyo kuangalia mke amebarikiwa kifedha kuliko mume.
Aha. And so this is what happened.
Na hivi ndivyo ilivyotendeka.
Because of this, now the lady was angry with the man of God.
Kwa sababu ya hili, yule mama akawa amemkasirikia mume wake.
Because it's as if she's doing almost, I'm saying the word almost, everything
Ni maana inaonekana ni kama anafanya kila kitu peke yake.
to help the family.
Kila kitu peke yake ili kusaidia ile jamii.
And so it reached to a point of that they have to come to me.
Na kwa hivyo ikafika mahali pengine wamefurugana, wakakuja kwangu
And so I asked a question for these couples.
na nikauliza swali kwa hawa wanandoa, kabla muoane,
Before you married, did God speak to you?
je, Mungu alikunenea?
And so the wife told me,
Na kisha mke akaniambia, ndiyo, Mungu alizungumza nami.
yeah, God spoke to me. And what did God say?
Na Mungu alisema nini?
He told me that he's gonna bless the work of my hands and I'm gonna be married by a man of God.
Akasema kwamba Mungu aliniambia atabariki kazi ya mikono yangu na kisha pia nitaolewa na mtu wa Mungu.
And so I told the lady,
Nikamwambia yule mama, je, wewe umetii?
have you obeyed? She said, yes, I've tried, but now I'm feeling tired.
Akasema ndiyo mchungaji, nimejaribu lakini ninahisi nimechoka.
Even if my husband is trying, I want him to do some more like any other man.
Hata kama mume wangu anajaribu, lakini natamani afanye zaidi kama wanaume wengine.
Let me tell you somebody, and I teach somebody today.
Acha nikwambie mtu, na niweze tu kufunza mtu leo.
There are different callings when God calls you.
Kuna wito tofauti wakati Mungu amekuita.
There are those who are going to be called like Pastor Maina, where God blesses me with my business so that I may serve the church.
Kuna wale ambao wataitwa kama mchungaji Maina ambaye Mungu amembariki na kazi zake, kwa hivyo yeye atakuwa ni wa kusimama na kusaidia huduma.
There are those people who are called, but this time they are called part-time. They work where they are employed, at the same time they are serving God.
Kuna wale ambao wameitwa ambao watakuwa ni kama part time wa nusu, watafanya kazi, wameajiriwa mahali na kisha watakuja kanisani wamtumikie Bwana.
I have seen teachers who are pastors.
Nimeona walimu ambao pia ni wachungaji.
I have seen bankers who are pastors.
Nimeona wanafanya benki ambao pia ni wachungaji.
I have seen people employed by Indians, but they are pastors.
Nimeona watu ambao wameajiriwa na Wahindi lakini ni wachungaji.
But I want to tell somebody, God also calls people to the service. This time he tells somebody, you're gonna live where you are working and serve me.
Na nataka nimwambie mtu kwamba Mungu anaweza kukuita kwa njia hii akwambie utaacha ile kazi ambayo unafanya uende uweze kukata hiyo kazi na ukuje unitumikie.
Bishop Apostle Kimani was told to leave the work of police and serve God.
Mtume Kimani, Mungu akamwambia wewe utaacha upolisi ukuje unitumikie.
Pastor Lai was told, you don't be a banker from today. Come and serve me.
Mchungaji Lai akaambiwa wewe hautafanya kwa benki, kuja unitumikie.
Harrison was told to leave insurance work and serve God.
Harrison alikuwa anafanya kazi ya insurance, akaambiwa acha, kuja unitumikie.
These people have mentioned,
Hawa watu ambao nimewataja,
God spoke to their wives.
Mungu pia alizungumzia wake zao,
And they told their wives that they should serve man of God because God will bless the work of their hands.
na Mungu akawaambia waweze kutumikia waume zao, ni maana Mungu atabariki kazi ya mikono yao.
So these men are serving God
Na kwa hivyo hawa waume zao ama wazee wao wanamtumikia Mungu, na wake zao wameajiriwa wanafanya kazi mahali kwingine.
and their wives are employed somewhere. Now let me tell you, I've heard these men of God testifying.
Acheni niwaambie, nimekuwa na hawa watu wa Mungu wakitoa ushuhuda
And they say that my wife stood with me when I was still humble in the ministry.
na akisema mke wangu alisimama na mimi katika uchache wangu wakati nilipokuwa ninaanza huduma.
She provided.
Aliweza kutusitiri, akaweza kupeana.
And we passed through trials and temptation.
Tukaweza kupitia katika mitihani na majaribu.
Sometimes we lacked food.
Wakati mwingine tulikosa chakula,
Sometimes we lacked school fees for our children.
wakati mwingine tulikosa karo ya watoto, lakini alisimama nami.
But she stood with me. Today, I told her to resign.
Siku ya leo nilimwambia aache hiyo kazi yake,
And today she gets salary through the church.
na siku ya leo anapata mshahara kupitia kanisa, anaendesha magari mazito mazito.
She drives one of the best cars. Why does this happen?
Kwa nini hiki kinatendeka?
Because one of the spouses obeyed God.
Ni kwa sababu mmoja aliweza kumtii Mungu,
But for this one, she was angry.
lakini kwa huyu alikuwa amekasirika, na kwa sababu ya hasira yake
And because of this anger, she passed through a terrible sickness.
akaweza kupitia ugonjwa mbaya, karibu afe.
She almost died. And when she reached to a point of feeling that now she's no more,
Na wakati alipohisi ni kwamba sasa mimi ni kwisha, Mungu akamnenea, nilikubariki
God spoke to her. I blessed you so that you may stand with my servant.
ili nawe usimame na mtumishi wangu, lakini umenikasirikia,
But you have been angry with me despite of lacking nothing.
ijapokuwa haujakosa chochote.
And because of this, when they came to me, I had to pray for them.
Na kwa sababu ya hili, wakati walipokuja kwangu, ilibidi niwaombee, na nikamwambia yule mama, fanya kazi kwa bidii,
And I told the lady, work hard. May God make you millionaire. May God make you millionaire.
Mungu na kufanye milionea, uweze kuenea
May you grow until even you buy your husband a car for ministry.
mpaka hata umnunulie mmeo gari ya huduma,
Because I know working for God is not in vain.
kwa sababu ninajua kumtumikia na kufanyia Bwana kazi sio bure.
Don't be angry.
Kwa hivyo usikasirike.
No wonder God has blessed you more than your husband.
Na ndio maana Mungu amekubariki zaidi kifedha kuliko mume wako, na chochote unachonguza lazima kinanawiri, kwa sababu huko pale kwa sababu ya kusudi.
And whatever you touches grows. Because you are there for a mission. Yours is just to obey.
Kwako ni kutii.
I've spoken very deep things.
Nimeongea mambo ya ndani sana, kwa sababu kutii si kutupa macho,
Because obedience, it is not by sight. It's doing what God has told you to do.
ni kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza ufanye.
I know it is supposed to be a man to be a provider.
Na ninajua inapaswa kuwa upande ule mwingine mwanaume aweze kutoshelesha jamii yake.
And we usually tell men you need to provide for your wives and your children.
Na huwa tunaambia wazee, wewe unahitaji kutoshelesha mahitaji ya mke na watoto wako, maana mke wako tu ni msaidizi wako.
Your wife is your helper. But let me tell you, when it comes to God's and calling,
Lakini wacheni niwaambie, wakati inahusisha wito wa Mungu,
God can change anything.
Mungu anaweza kubadilisha chochote.
God can change everything.
Mungu anaweza kubadilisha chochote.
He can remove that order.
Anaweza akuondoa mtaratara huo na afanye kama Mungu ili jina lake litukuke.
And he does as God, so that his name be glorified.
Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
God can change.
Mungu anaweza kubadilisha.
You can be a girl who is going to be married very soon.
Unaweza kuwa tu msichana ambaye ataoleka hivi karibuni,
And God can speak something to you.
na Mungu anaweza kukunenea kitu,
And for you to be blessed,
na ili ubarikiwe
it's only for you to obey.
ni wewe utii.
That man can leave employment because of ministry.
Huyo mtu anaweza kuacha kazi yake kwa sababu ya huduma.
God has called that person to serve.
Mungu ameita yule mtu atumike.
God can call your wife to serve.
Mungu anaweza kumwita mke wako atumike.
And so as a husband, you're going to provide.
Na kwa hivyo kama mzee, wewe utatoshelesha mahitaji yote.
And how God shows it is by blessing you.
Na Mungu anaonesha jambo hili kwa kukubariki,
So that his ministry
ili huduma yake iweze kuinuliwa.
may be lifted. When it comes to God, it doesn't go on in order of men.
Na kwa hivyo ukihusisha Mungu haienendi katika mchakato wa wanadamu.
He told Joseph, marry this girl.
Alimwambia Yusufu, akamwambia oa huyu msichana, yeye ana mimba na ile mimba sio yako.
She's pregnant. It doesn't belong to you. And Joseph could stand and ask himself many questions.
Na Yusufu akawa amesimama na kujiuliza maswali mengi,
Where did she get the pregnancy?
yeye alitoa hii mimba wapi?
And the Bible says she decided to leave her privately.
Na Biblia inasema akaamua ama akataka kumwacha kama tu amenyamaza.
But God came to Joseph.
Lakini Mungu akamzungumzia Yusufu, akamwambia Yusufu,
And he told Joseph, don't divorce your wife,
usimwache mkeo,
because the womb she's carrying
maana yule ambaye anabeba ama ile mimba amewekwa kupitia kwa Roho wa Bwana.
is through the Holy Spirit. That is different from the order how it's supposed to happen.
Hiyo ni tofauti na mchakato vile inapaswa kutendeka.
I want to go even deeper.
Nataka hata niweze kuzama zaidi.
Hosea is a prophet, and he is ordered to marry a prostitute.
Hosea yeye ni nabii, naye Mungu anamwamrisha aende aoe kahaba.
It is not normal.
Sio jambo tu la tu ni sawa ama kawaida.
Hosea becomes angry like man.
Na Hosea anakasirika tu kama mwanadamu.
Again, God tells Hosea,
Kisha tena Mungu anamwambia Hosea, wewe umetalaki mkeo kwa sababu ya tabia zake mbaya.
you have divorced your wife because of her bad behavior. But I want you to do something.
Lakini nataka ufanye jambo lingine.
Go and remarry.
Wewe enda uoe tena,
Bring her back to yourself.
uweze kumrejesha kwako.
It is not in order.
Si jambo la kawaida.
But Hosea has to obey.
Lakini Hosea ilibidi aweze kutii.
What am I saying?
Ninasema nini?
Be sensitive when God speaks to you.
Makinika wakati Mungu anapokuzungumzia.
It's not because I'm perfect as a man of God.
Si kwa sababu mimi nimekamilika kama mtu wa Mungu.
It is also my prayer that may God help me so that I may be able to obey.
Ni ombi langu pia kwamba Mungu atanisaidia ili pia nami niweze kumtii.
How many times have God told you to speak to a rock?
Je, ni nafasi ngapi ambazo Mungu amekuamrisha uzungumzie mawe?
But instead of speaking to a rock, you strike it like Moses.
Lakini badala ya kuzungumza na lile jiwe unaenda na unalipiga kama Musa.
The Bible says he struck it once.
Biblia inasema alilipiga mara ya kwanza, hakuna maji iliyotoka.
No water came out. What does that mean?
Ile jambo linamaanisha nini?
You know, the Bible says that one day for God is like 1,000 days.
Unajua Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama siku elfu,
1,000 days for God is like one day.
na siku elfu kwa Mungu tu ni kama siku moja.
Sometimes we try to strike. Our life is not working.
Wakati mwingine tunajaribu kung'ang'ana kupambana na maisha yetu, but haitendeki.
We strike
Tunapiga
because of not obeying.
kwa sababu ya kutotii.
We find ourselves, we are not having a good ending.
Tunajipata hatujakuwa na mwisho mzuri.
We struggle.
Tunang'ang'ana.
May God help us where we have not obeyed.
Na Mungu atusaidie mahali ambapo hatujaweza kutii.
Because God will never, never change his command for our own benefit.
Ni maana Mungu hataweza kubadilisha sheria zake kwa sababu ya faida yetu.
It is us to follow what he says.
Ni sisi tufuate kile ambacho anatuambia.
Did he tell you to support the ministry for you to be blessed?
Je, alikwambia uwe msaada katika huduma ili ubarikiwe?
Obeying to the letter.
Kutii mpaka mwisho,
Then your life shall never be the same again.
na maisha yako lazima yanabadilika.
I went for prayer center. I think I shared this year, if not here, somewhere else.
Na nilienda katika mlima wa maombi, nafikiri niliweza kushiriki pengine mwaka huu ama mwaka uliopita,
And I found the man of God who runs the mountain of the Lord.
na nikapata yule mtu ambaye ni mwangalizi wa ule mlima wa Bwana,
And he told me, do you see that man seated there?
na akawa ananiambia, je, unaona yule mtu ambaye ameketi pale?
That man is not like a normal man.
Akaniambia yule mtu hata ukimuona si kama mtu wa kawaida.
God sends that man to bless his servants all over Kenya.
Huyu mtu Mungu anamtuma abariki watu wa Mungu ama watumishi wa Mungu kila mahali.
And he told me that he has come to this prayer mountain. This is the third time.
Kaniambia amekuja katika huu mlima wa maombi, hii ni mara yake ya tatu.
The first time he came,
Mara yake ya kwanza alipokuja,
he was told by God to build me a house.
aliagizwa na Mungu anijengee nyumba,
And he built my house to completion.
na akajenga nyumba yangu akamaliza.
The second time he came,
Wakati wa pili alipokuja,
he entered the house and he found that the things that are inside, they are not worthy that house.
akakuja akaingia katika lile nyumba, lakini akaangalia zile vitu zili pale ndani, akaona hazistahili katika hiyo nyumba.
And he bought new items, house items.
Kwa hivyo hizo vitu mzee zikaondolewa na akanunua zingine mpya.
The third time he has come,
Wakati ama mara ya tatu wakati amekuja,
he asked me, where do I want to build a house for the Lord?
akaniuliza ni wapi unataka kuweka kanisa la Bwana, na nikaweza kumwonyesha,
And I pointed it. And he told me to go and look for tractors and everything.
na akaniagiza niende nikatafuta matingatinga ya kuchimba na kila kitu.
The church where it has reached,
Mahali ambapo kanisa limefika
it has been built by this man.
imejengwa na huyu mtu mmoja.
But the last time he came,
Lakini wakati wa mwisho alipokuja
he told me that now his mission from this place is over.
akaniambia kwamba kazi yake mahali hapa imekwisha,
And he doesn't belong to this church.
na yeye sio mshirika wa kanisa hili, yeye sio wa jimbo hili la Kajiado, lakini amekuja kwa kusudi, kwa sababu Mungu amemtuma.
He doesn't belong to Kajiado. But he has come purposely because God has sent him. There are people God can send
Kuna watu ambao Mungu anaweza kuwatuma.
I believe God can give us help even from out of this nation.
Ninaamini Mungu anaweza tuma msaada hata kutoka nje ya nchi hii.
The only thing that is needed is for you to obey.
Jambo ambalo linahitajika kwako ni kutii.
God can make you international.
Mungu anaweza kukufanya wa mataifa,
But what hinders you to grow is because of lack of obedience.
lakini kile ambacho kinakuzuia usiweze kuendelea ni kukosa kutii.
God wants to glorify himself through you.
Mungu anataka ajitukuze kupitia kwako.
Sometimes we go by sight.
Wakati mwingine tunaenenda tu kwa macho,
We see as if whatever God tells us is a mountain.
tunaona kile ambacho Mungu ametuagiza kufanya ni kama mlima.
Coming to preach in this land for me was like a mountain.
Kuja na nihubiri mahali hapa kwangu ilikuwa ni mlima.
All the way from Nyandarua,
Kutoka katika mji wa Nyandarua huwa nimepitishwa katika mji wa Kitengela,
being taken to Kitengela, and then God brings me to Machakos County.
kisha Mungu ananileta katika jimbo la Machakos.
I did not understand how it's going to work.
Sikuelewa hili jambo litafanya kazi jinsi gani,
But what I did, I obeyed.
lakini kile nilichofanya nilitii, na kwa sababu ya kutii
And because of obeying, I can tell you without fear of contradiction,
naweza kukwambia pasipo na hofu ama shaka yoyote,
even those churches that surround us,
hata yale makanisa ambayo yanatuzunguka
they respect Try Jesus.
wanatuheshimu kama Try Jesus.
The only church and its headquarters is here.
Kanisa ambalo na pia ndio inaitwaje Central, lakini hapa makao makuu ni hapa.
No other Try Jesus in Kenya.
Hakuna kanisa lingine ambalo linaitwa kwa jina letu Kenya mzima.
So we are the headquarters.
Na kwa hivyo sisi ndio makao makuu.
And because of obedience, now God has started giving us Machakos.
Na kwa sababu ya kutii, Mungu ameanza kutupa na hata kule Machakos.
Hallelujah.
Hallelujah.
Coming, it wasn't simple.
Kuja haikuwa ni rahisi,
Because some things that God speaks,
kwa sababu mambo mengine ambayo Mungu anazungumza
you don't understand how it shall happen.
hautaelewa yatatendeka jinsi gani.
But God showed me his faithfulness.
Lakini Mungu alinionyesha uaminifu wake
Speaking to somebody all the way from Nairobi.
kuchukua mtu kutoka kule Nairobi
And he came with timber.
na akaja na mbao.
And let me tell you, this timber, this man tried to call me more than 20 times on a Sunday like this.
Na ule mtu alikuwa amejaribu kunipigia simu zaidi ya mara 20 tukiwa Jumapili siku kama ya leo.
And when he came where we were worshiping,
Na wakati alipokuja mahali tulikuwa tunaabudu,
the first thing he did, he cried.
jambo la kwanza alilia,
And he told God, now I know why
na akawa anamwambia Mungu, ninajua ni kwa nini
you told me to go and look for my friend Pastor Maina.
uliniagiza niende nikamtafuta rafiki yangu Mchungaji Maina.
And so he ordered a full lorry of timber to come to Ngimo.
Na kwa hivyo akaweza kuagiza lori mzima la mbao likuje kutoka Nairobi mpaka Athi River.
And so by faith, I had to use my school fees
Na kwa imani niliweza kutumia pesa nilikuwa nimeweka ya karo.
to build the frame with those timber.
Kwa hivyo mbao zimefika, nikatumia pesa ya karo nikaweza kusimamisha frame ya kanisa.
Now the structure is there, but no sheets in it.
Sasa kanisa limesimama, lakini hakuna mabati juu yake.
Again, somebody came and he told me that he gonna put every sheet.
Tena mtu akaja, akakuja akasema nitaweka kila bati ambalo linahitajika.
And that's how the church was built.
Na hivyo ndivyo kanisa lilijengeka.
Another person came
Mtu mwingine akaja
and he said that God has spoken.
akasema Mungu amenena, si washirika,
Not members. People were friends, but for afar.
watu ambao walikuwa ni marafiki lakini kutoka mbali,
I'm going to put all the windows and the doors.
nitaenda kuweka madirisha na milango yote.
Another person came.
Mwingine akaja,
I'm going to build an altar for you.
nitaenda kukujengea madhabahu.
And that's how TGM grew.
Na hivyo ndivyo TGM iliweza kukua katika uaminifu wa Mungu.
With faithfulness of God. When I obeyed, God brought providers.
Wakati nilipotii, Mungu alileta watu kama msaada.
When I was feeling warm now that the church is starting to grow.
Wakati sasa nilihisi kwamba ni kama nimepata kajoto, niko mahali pazuri, kanisa limeanza kukua.
And then God spoke again.
Kisha Mungu akanizungumzia tena,
Go and open a branch in Kinanie.
akasema elekea mji wa Kinanie ufungue tawi lingine.
I struggled with God.
Niling'ang'ana na Mungu, haijalishi, ilibidi nitii.
Nevertheless, I had to obey. I asked God, it It's not simple because we are in a renting place.
Nikamuuliza Mungu, Nikamwambia sio rahisi, unajua hata mahali tupo tunakondisha.
I told God, how can you do this? Even the members are not so much.
Nikamwambia Mungu utafanya hivi, hata angalia washirika si wengi.
God told me you have to obey.
Mungu akaniambia itabidi utii.
And God said, gave me a sign.
Na Mungu akaniambia nionyeshe ishara.
God gave me a sign.
Mungu akanipa ishara.
And he told me, just go and tell members what I have told you.
Niambia nenda uketishe washirika na waelezee kile nilichokuambia.
And you are going to know that I have sent you to Kinanie.
Nawe utajua nimekutuma kule Kinanie.
And so I sat down members after service.
Kwa hiyo baada ya ibada nikaketisha washirika chini.
And I told them, God has told us to go to open a branch in Kinanie.
Nikawaambia Mungu ametuagiza tufungue kanisa kule Kinanie.
Immediately people started shooting their hands up.
Hapo kwa hapo watu wakaanza kuinua mikono yao.
Piano is mine.
Akasema kinanda ni yangu.
Seats are mine.
Akasema viti ni zangu.
Microphones are mine.
Kipasa sauti ni changu.
I'm telling you, without struggle,
Na kuambia pasipo na kung'ang'ana,
we had everything that is needed to have a new branch.
tulipata tulichohitaji kuwa na tawi mpya na kufanya mambo kuwa mazuri.
And to make the matters good, there was a hall which was made for us.
Kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa sababu yetu, na kwa sababu ya kutii hiyo
And because of that obedience, now the church is there standing.
sasa kanisa lipo limesimama.
What do I want to say?
Nataka niseme nini?
Sometimes the voice of God can be ununderstandable.
Wakati mwingine sauti ya Bwana huenda isieleweke, lakini nataka nimwambie mtu,
But I want to tell somebody, when God tells you to strike,
wakati Mungu anakuambia piga, enda upige.
strike. When God tells you to speak,
Wakati Mungu anakuambia enda uzungumze ama unenee, enda uzungumze.
speak. Jesus told us to speak to the mountain
Yesu alituambia tukanenee milima kwa imani.
by faith. That prayer you make by faith,
Hilo ombi unafanya kwa imani,
because of that faith, God can honor you.
na kwa sababu ya imani hiyo Mungu anaweza kukuheshimisha
And God will make your desires to become reality.
na Mungu atafanya matamanio yako kutendeka.
But Moses disobeyed.
Lakini Musa akaasi
Out of anger,
kutoka kama kwa kukasirika,
instead of speaking to the rock,
badala ya kwenda na kuzungumza na mwamba,
took a stick and struck it.
akachukua kiboko ama kijiti akagonga.
And God said, you did not honor me.
Na Mungu akamwambia, wewe haukuniheshimu, haukuniheshimu.
You did not honor me. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that God would like to do.
Kuna mambo ambayo Mungu hutamani kutenda
And you may try to aid or to help.
na anaweza kusaidia,
Unaweza jaribu kusaidia. But God wants to shape the person.
lakini Mungu anataka akaweze kuunda ule mtu.
I want to tell you,
Nataka nikwambie,
there are many people who don't discern.
kuna watu wengi ambao si wa kupambanua.
You need to have a discernment spirit.
Unahitaji kuwa na roho ya kupambanua.
Sometimes God wants that person to be perfect.
Wakati mwingine Mungu anataka yule mtu akawe mkamilifu,
But sometimes God can tell you,
lakini wakati mwingine pia Mungu anaweza kuambia,
go and stand with this person.
enda na usimame na huyu mtu,
Go and stand with this family.
enda na usimame na jamii, enda na usimame na kanisa hilo.
Go and stand with that church. The moment you do that,
Na mara unapofanya hivyo,
you become a friend of God because you have obeyed.
wewe unafanyika rafiki ya Mungu, ni maana umetii.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
I can speak more and more about obedience.
Ninaweza kuongea zaidi na zaidi juu ya kutii,
But one thing I want just to emphasize,
lakini jambo moja ambalo nataka nisisitize, wakati anapokuambia nena, wewe enda na unene.
when he tells you to speak, speak. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Sijui kama umeikuwa mahali kwa stage, ukaona mtu anapita mapito, alafu Mungu anakuambia enda umnenee huyu mtu na umwambie jambo hili kwa maana nataka kumbariki. Lakini unakuta kwamba kwa sababu humjui, sio wenu, hujawahi kumuona, unamwangalia, unaacha. Kwa sababu ya kuacha, kama ulikuwa ubarikiwe, unakosa kubarikiwa. Wengine wenu Mungu anawanenea, anakuambia kwamba Nataka uende kwa huyu mtu, na pengine mtu humjui, hujawahi kumuona, anakuambia nena neno tu la uponyaji, neno tu la uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia nena neno la uponyaji, umwangalie tu. Kuna mmoja ambaye anapelekanga bodaboda, aliniambia kwamba Mungu alimwambia akienda mahali kuko na ajali, akiona mtu ambaye amegongwa na gari na ako hapa hata kabla hajaenda hospitali, Mungu alimwambia huo ukimwekea mkono na kunena uponyaji nitamponya. Kwa hivyo siku moja nikaona mahali mtu amegongwa, alafu kisha nikaona amekuja mbio na amesimamisha pikipiki yake mahali pale, kisha akaenda akaweka mkono kama kwa dakika mbili tu, alafu kisha akaondoka. Nikanoti sio, lakini nikasema najua ameokoka, na ule dada akapona. Alipopelekwa hospitali hakuaga. Ajali ingine ikafanyika. Ilipofanyika mara nikaona amechukua pikipiki, amekimbia mahali pa ajali. Yule mzee alikuwa amegongwa na damu imetoka kwa kichwa, akaweka tu mkono. Mzee akachukuliwa akiwa hoi dakika moja, akapelekwa hospitali. Kisha tukaona yule mzee ndio huyu anatembea, anakuja kuangalia yule ambaye alimuombea kwa barabara. Hapo ndipo nikakuwa na jambo la kutaka kujua, mbona unafanyanga hivi? Naye akaniambia, Mungu aliniambia mtu akigongwa kwa barabara nimwekee mkono. Na akanishangaza akaniambia, wale wote nimeombea kwa hii barabara nikifanya kazi ya boda, hakuna amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, naye amebarikiwa na maisha mazuri. God will speak.
Hivyo Mungu atazungumza, kwako ni kutii.
Yours is to obey. It doesn't matter whether you know somebody or you don't know it.
Haijalishi kama unajua mtu ama humjui.
He tells you to speak, speak.
Akikwambia mzungumzie, zungumza.
Some of you will be told things with visions before they appear.
Wengine mtaonyeshwa mambo kwa maono kabla yaweze kutendeka.
Yaani wewe kabla kitu kibaya kionekane, hata pengine ile shule ya utumishi, Mungu alikuonyesha shule ya utumishi ikiungua, na akakwambia omba ama uende. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I was passing in a very difficult time before I opened TJ Ministry.
Nilikuwa ninapitia mahali pagumu sana kabla tufungue kanisa la Try Jesus.
And I was in Kitengela by then.
Na wakati ule nilikuwa kule Kitengela.
Na hivi ndivyo Mungu alivyofanya. Nikiwa katika mawazo yangu ya kuchanganyikiwa, Mungu alituma Mokorino. Na hao Wakorino sio wote wabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niko kwa duka, naenda kuoda mchanga na mawe nijenge nyumba mahali ninaishi. Mokorino akasema nimekuja tu kukusalimia. Nami nikamsalimia. Hakutaka chochote, akasema nimekuja nikupe hadithi. Ile hadithi nawaambianga ya mtu ambaye alikuwa expert kule Amerika, alikuwa anatembea na kamba mrefu, anarudi reverse. Niliwapatia hadithi, sitarudia tena. Lakini akasema kwamba wakati aliambia mtu aingie kwa wheelbarrow avuke naye, hakuna mtu aliingia. Kisha akaniambia, umesikia maneno yangu? Nikamwambia nimesikia. Waamini Bwana mahali palipo na giza. Na hakusema jambo lingine. Mke wa yule mzee ambaye nilikuwa nanunulia mchanga akasema amen, kwa maana aliongea tukiwa na mke wangu na mwenye duka, tukasimama wote kumsikiza, na akatoka na akaenda. Hilo jambo mpaka wa leo nakumbukanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nilipotii kweli, nikaambia Mungu nipe uwezo wa kukutii kama vile wewe Mkorino amesema. Mwingine alikuwa dereva wa lori, nimegonjeka, lakini dereva ametoka na lori yake ya boss all the way from Mombasa akaenda Eldoret, amepakiwa chakula peleke Mombasa. Mungu akamwambia asimamishe lori kwanza kazini, akuje kwangu kwa nyumba. Akakuja kwa nyumba, akaniambia mimi ninaelekea Mombasa, lakini Mungu ameniambia kitu kimoja, umejaribu mambo mengi, but try Jesus. Hello?
Try Jesus. Jaribu Mungu tu.
Yes.
Na nimemaliza yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No wonder God blessed that man.
Na ndio maana Mungu alibariki yule mtu.
The moment he spoke that words, na akasema nimeenda Mombasa lakini sasa jaribu Yesu, na akarudisha mlango. Nilianza kuomba Mungu kwa kitanda, nikamwambia nimeambiwa nikujaribu. And that's how I got healed.
Hivyo ndivyo niliponywa.
When God says to you something,
Wakati Mungu anakuzungumzia jambo, wakati anakuonyesha maono, jambo likitendeka,
when he shows you visions, something happening, you can come and stand and tell me,
unaweza kuja na usimame na unieleze, mchungaji, ni
Pastor, I'm a sort of this person. Mimi ni mtu wa aina hii. Whenever I dream something,
wakati ninapoota jambo, lile jambo lazima litendeke.
that something appears. Then I need to answer you today.
Kisha inanilazimu ni kujibu leo.
When you see it,
Wakati unapoiona kabla itendeke, fanya kazi yako ama sehemu yako.
before it happens, play your part. God has given you mandate.
Mungu amekupa mamlaka, ombea hilo jambo, mwambie Bwana juu ya hilo jambo, simamisha.
Pray for that thing. Tell God about it. Stop it. You have got ability.
Unao uwezo, unao mamlaka, lakini wewe unatamani ama unapenda sana kulala.
You have got capability. But you like to sleep. And you like to ignore.
Na wewe unapenda tu kupuuzilia.
Hebu angalia jirani yako mwambie acha kuonyesha Mungu madharau. Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
You just need to pray and you need to obey.
Unahitaji wewe kuomba na unahitaji kutii.
He has told you to strike,
Amekwambia gonga, gonga.
strike it. He has told you to speak, speak.
Amekwambia nenea, enda unenee.
Because in every act,
Maana katika kila jambo
God wants to glorify himself.
Mungu anataka akajiheshimishe.
God wants to glorify himself.
Mungu anataka ajitukuze.
And I said last week
Na nikasema Jumapili iliyopita
that many people or many homes break because somebody ignores.
kwamba familia nyingi ama ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu kuna mtu alidharau.
You ignore what your wife tells you.
Ulipuuzilia kile mke alichokuambia,
You ignored what husband told you.
ukapuuzilia kile mume wako alikwambia.
Sometimes we ignore even our own children.
Wakati mwingine pia tunapuuzilia watoto wetu.
A lady was being molested by the father.
Kuna mama ambaye aliweza msichana akaweza kufanyiwa nini?
Msichana.
Kufanyiwa maovu na baba yake.
Baba yake. Father.
Baba yake.
But she used to tell the mother,
Lakini alikuwa tu anamwambia mama.
not knowing how to put it out.
Na yeye hakujua jinsi ya kumweleza.
But the father kept molesting the girl.
Lakini yule baba akawa tu anamdhuru yule msichana.
But the woman ignored every sign.
Lakini mama akaweza amepuuzilia kila ishara yote.
The lady was in depression.
Na yule msichana akaingia kusongwa na mawazo.
Later became pregnant.
Kisha baadaye akapata ujauzito.
The mother was ignoring every sign.
Mama alikuwa anapuuzilia kila ishara.
And when it came, now the mother asked her, where did you get this pregnancy?
Na wakati mimba ilionyesha, mama akamuuliza, ulipata ujauzito huu wapi?
The father is threatening the girl.
Na baba anamtishia msichana.
And so the daughter told the mother,
Na kwa hivyo yule binti akamwambia mama yake kile kilichotendeka, lakini ilikuwa imeenda sana.
what happened? And it was too late. Before the mother could know what to do because she was confused.
Kabla ya mama aweze kujua atafanya nini, ni maana alichanganyikiwa.
The lady was in deep depression
Yule msichana akawa ameingia katika msongo wa mawazo,
and ended up committing suicide.
na ikafikia kwamba akajitia kitanzi.
So whatever she ignored
Kwa hivyo kile alichopuuzilia
became disaster because even that marriage did not work.
kawa ni jambo la kuleta huzuni, ni maana hata ile ndoa haikufanya kazi.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Sometimes we ignore even small signs that God shows.
Wakati mwingine tunapuuzilia hata ishara tu kidogo ambazo Mungu atatuonyesha.
You know your child was not meant to cry every time.
Unajua tu mtoto wako si wa kulia kila wakati.
Your child used to be playful.
Mtoto wako alikuwa ni mcheshi,
All of a sudden you have changed.
na kisha tu kwa ghafla amebadilika.
No more playing.
Hakuna kucheza tena, kila wakati analia.
Every time she's crying, you speak a little bit, she shakes.
Ukimwongelesha tu kidogo anashtuka.
And you don't see these signs and ask, why is it happening?
Nawe hauoni hizi ishara na uweze kujiuliza ni nini kinachotendeka.
She used to love school.
Alikuwa wa kupenda shule,
All of a sudden, he said he doesn't want to go to school.
kisha kwa ghafla anasema kesho siendi ama sitaki shule tena.
And whenever it comes to school, maybe the child is crying.
Na wakati anapoenda shule, huo wakati anaanza kulia.
You just think it is rebellion.
Wewe unafikiria tu ni kuasi,
But you don't see the sign, you don't hear the inner person.
lakini hausikii ama uone ishara uweze kupambanua kuna jambo,
Or maybe you know the reason, but you ignore.
ama pengine umejua sababu na umepuuzilia.
God has been speaking to you.
Mungu amekuwa akizungumza
And whatever you try to protect,
na chochote ambacho unalinda
it comes this time carrying.
wakati huu kinakuja kikiwa kimebeba.
Kimebebanisha. Just because you don't obey.
Kwa sababu haukutii.
Every sign, sometimes it's speaking sign.
Kila ishara unapata inakuzungumzia.
Let me go a little bit deeper.
Tena nizame tu zaidi.
Eli,
Yule mtumishi wa Mungu Eli,
his children died because his father could not speak to his children.
watoto wake waliangamia ni maana baba yake alishindwa na kuwaonya.
Sometimes as parents we fail.
Wakati mwingine kama wazazi huwa tunafeli.
We loved our children so much to a point of letting them do whatever they want.
Tunapenda watoto wetu sana mpaka tunawaachilia wafanye chochote kile wanachopenda.
Where you need to speak, you don't speak.
Mahali ambapo unahitajika kuwazungumzia au wazungumzi.
Ah, nitaongea akasirike, wacha akasirike. Hello?
Hello.
Angalia mtu jirani yako, mwambie ongeanga. Because the truth will set you free.
Maana ukweli utakuweka huru.
Wacha akasirike.
Yeye ajitupanishe chini.
Wacha ajitupanishe. Na ule wa kiboko achukuliwe kiboko. Hello?
Hello.
A rock was to be struck.
Na kwa hivyo mwamba ulikuwa ni ugongwe.
The other one was to be spoken to.
Na ule mwingine ulikuwa ni uzungumziwe.
Hapa panakuwaga na kahadithi kamkora aliyekuwa anaibaiba pesa, anapelekea mama yake. Mama yake anamsifu, amemletea sukari, anasema niko na mtoto mzuri, lakini hamuulizi unatoa wapi. Anampatia pesa, anamwambia mami weka. Mami anaweka. Analete pesa, analete machakula, analete nini. Kijana, mama anasema, na kijana ni mwizi. Wakati ambapo alishikwa akaenda kwa koti, hiyo hadithi nafikiri kila mtu amesikia. Alipoenda kotini akahukumiwa kifo. Alafu kisha jaji akamuuliza, kabla ukufe kuna kitu ungetaka kuambia koti? Akasema ndio, ningetaka kuambia kitu koti. Wacha tu mama yangu akuje nimwambie kitu nataka kumwambia kwa masikio. Mama akaenda akiwa amelia, oh, mtoto wangu ananyongwa. Alafu kisha akamwambia mami, karibia, lete masikio karibu. Akifikiri atamwambia mahali ameweka mamilioni, akauma sikio lote la mama yake, akatupa chini. Jaji akauliza, nini umefanya? Akasema ni kwa sababu kila wakati nikiletea mama kitu ananishukuru, lakini hakunionya kuniambia kuiba ni kuzuri, naweza ingia kwa jela na sasa ninanyongwa. Hiyo hadithi inatuambia nini? Yule mama alistahili tu kuongea. Praise be to God.
Amen.
Hello?
Hello.
This teaching is so good.
Mafunzo haya ni mazuri sana.
Your daughter brings you things.
Binti yako anakuletea vitu,
She sends you money.
anakutumia pesa,
But you know her salary
na unajua kazi yake, mshahara wake,
is less than 20,000.
najua kile kipato chake pengine ni chini ya 20,000,
But she brought you gas.
lakini alikununulia gesi, akakununulia jokovu,
She bought you a fridge. It is not merry-go-round.
na si jambo ambalo ni la kupokezana, na si pengine amechukua mkopo
It is not loan. And he bought you great sofa set.
na amekununulia viti vikubwa.
And he removed that TV you bought. She brought you the biggest TV ever.
Yeye akatoa hako kadogo na akakununulia kubwa sana.
Alafu wewe kama mama unasema mimi sikuzaa mtoto, nilizaa akili. Nilizaa akili.
Kili.
But you cannot ask your daughter simple question.
Lakini huwezi tu kumuuliza tu swali rahisi.
Where are you getting all this?
Wewe ninajua kazi yako, unapata hizi vitu wapi?
Just that simple question.
Hiyo swali tu rahisi
To make her think because of what she is doing.
taweza kutafakari kwa kile ambacho anafanya.
Wewe unasema anafanya kazi Harvest, lakini kumbe Koinange ni yake.
Jioni Koinange, asubuhi Koinange, anakupigia selfie akiwa Mombasa, anakupigia selfie akiwa Longonot, kumbe amekuwa rider, wanaitango rider, amekuwa rider. Yaani unakuta kwamba yeye ni escort kupeleka wanaume huku na huku. Anasema msichana wangu anatembeanga, hata alinipigia simu akiwa Tanzania. You are needed to speak.
Unahitaji kumzungumzia.
Wewe ndio ulimzaa, si alikuzaa. Na hiyo miaka umeishi, si amekulea. Mbona uachilie aende badala umwambie hakuendangi hivyo? Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
This message today tells us we need to speak where it deserves to speak.
Huu ujumbe siku ya leo unatuhimiza tuzungumze mahali tunahitajika kuzungumza.
Speak to your sister.
Nenea dada yako, nena na ndugu yako, nena na watoto wako.
Speak to your brother. Speak to your children. Eli did not speak.
Eli hakuonya watoto, na kwa sababu ya hili, wakati vita zilipokuja wote waliangamia.
And because of this, when battle came, they all died. Why?
Kwa nini?
Because he did not speak where he was supposed to speak.
Ni maana yeye hakuweza kuzungumza mahali alipaswa kuzungumza.
But Job, he did everything, even with action.
Lakini Ayubu alifanya kila kitu, hata kwa matendo.
Abraham, he took Isaac to sacrifice.
Ibrahimu alimchukua Isaka akamtoa kama kafara.
Even Isaac knew there is no sheep and but there is knife and wood and firewood.
Isaka pia akajua hakuna dhabihu, kuna kisu, kuna kuni, lakini dhabihu hamna.
Where it needs action, he acted together.
Mahali ilipohitaji matendo aliweza kufanya hivyo.
Now you want your child to be good,
Sasa unataka mtoto wako akuwe mzuri, uko hapa kanisani, lakini watoto wako wako nyumbani.
and you are here in the church, but your children are at home. What are they doing there?
Wanafanya nini huko nyumbani?
Watching TV?
Wakiangalia tu TV, wakiwa tu huko tu bure.
Idle mind? And then you want that child to become your future.
Na kisha unataka huyo mtoto hawe hatima yako,
You are unable to control your own child you gave birth to.
nawe umeshindwa na kuweza kumdhibiti mtoto ambaye ulimzaa.
There is no big child when it comes to parent.
Hakuna mtoto mkubwa ikifika kwa mzazi.
Hata kama ametoa ndevu kama Maina, bado ni mtoto.
Hazikuwa za movie kama hizi zangu.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
I'm still a child to my father.
Mimi ni mtoto kwa baba yangu.
My father calls us together
Baba yangu anatukusanya pamoja
and lectures us because he wants a good future of his children.
na anatuonya, anatuzungumzia, ni maana anataka hatima nzuri kwetu.
He did it this year.
Alifanya huu mwaka.
All my brothers and sisters, we are together in my house
Ndugu zangu, dada zangu, wote tulikuwa katika nyumba yangu, kwa sababu alihitaji kutunenea,
because he deserves to speak. And he comes purposely, knowing that this trend can make us scatter. He comes and makes them straight.
na anakuja akijua jambo hili linaweza kutufanya tugawanyike. Kwa hivyo anakuja ili anyoshe mambo.
Hakuna mtoto mzee kwa wazazi wake.
Amen.
Hallelujah. I'm your pastor.
Mimi ni mchungaji wenu.
But my dad akikohoa tunaitika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You don't discipline your child.
Wewe hautaadhibu mtoto wako.
Niliona mtoto, mama akiambia mtoto anakula chakula ya mgeni. Mgeni amemwekea, ameweka mpaka nyama kwa mgeni na mtoto ako na chakula yake, lakini katoto hakana adabu, kanaacha chakula yake, kanaenda kuchukua chakula ya mgeni iko na mafupa. Alafu mama anacheka, "Hey baba, ulikuwa unataka iko na mafupa? Kula tu." Hey, praise be to God. Ulikuwa unataka iko na mafupa, kula tu. Wadhani. Halo? Mimi nilimwambia angekuja kuchukua yangu ningekachuna. Kangekuja kwa sahani yangu, hata kama niko kwao. Hapo kwa hapo. Lakini nikaangalia yule amechukuliwa, tukaangaliana kacheka, lakini angalia kale katoto nasema ngai we. Kuna bahati umeenda kwake. Praise be to God. Hello.
Hello.
Yaani unaangalia unasema unakaangalia, yani you cannot correct that child.
Uweze kuadhibu ama uweze kumrudi yule mtoto.
Namuita tu baba.
Kama mimi.
Na amefanya. During our times.
Wakati wetu talala nje hiyo siku.
Mungu abariki mama zetu. Do you know our mothers did not speak?
Na wazazi wetu ama kina mama hawakuongea.
Garoia.
Macho tu.
Wala Mrs. Garuya. Macho tu. You just give. Yani mama alituko na sikufanya kitu kibaya. Tumecheza nje, tumekuwa vibrant. Sasa umeona kitu kingine nataka kuambia mama, na mama ako in deep conversation na mama wengine na pengine wamemtembelea. Naambia, "Mami." Mama anakuangalia tu. Hiyo jicho una lose ulimi. Unatoka unaenda ukiendanga. Na usifikirie imeishia hapo. Mgeni akitoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tulikuwa disciplined. My mother was a disciplinarian. Kiwango kwamba mgeni akikuja tulijua 20 meters away kuchezea karibu na nyumba. Hello? Aje siku hizi mgeni anakuja kwako, katoto kako juu ya sofa set, kanakalia TV, kanaangalia TV hivi. Katoto kamekalia.
Hawezi zungumza.
Da baba toka usianguke. Hello? Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tunapigwa paka na maneiba. Neighbor anakuchapa kwanza, alafu anakupelekea mzazi ukiwa umelia. Nimemkuta akifanya hivi, nimemtwanga. Mama anasema twanga alafu mlete, naye anachukulia. That was us. And we are taught how to stay with discipline.
Na tulifunzwa kuishi kwa adabu.
Do you talk where you deserve to talk?
Wewe je, unazungumza mahali unastahili kuzungumza?
I have seen couples who let their family to be loose.
Nimeona wanandoa wakifanya familia itengane ama iachane.
Iachane ama ikuwe loose. Kwa sababu mama ni mkali naye baba ni mpole. Mama anarekebisha, mtoto akichapwa anakuja kwa baba. Halo? Na nikasema hapa, mtoto akirekebishwa na mama na unajua ni makosa, kama baba chuna yeye zaidi. Akiangalia pande hii hakuna amani, pande hii ingine hakuna amani. Lakini sasa wewe mtoto anafanya makosa, unafokea mke wako pa. Unamwambia unapenda kupigia mtoto make, unamchuna nini sasa? Kaka. Haya. Kesho yake utafukuza huyo mtoto akiwa kichwa ngumu. Because you don't play your part.
Maana wewe haujafanya sehemu yako.
There are times that God wants you to speak.
Kuna wakati Mungu anataka uzungumze.
There are times that God wants you to strike.
Kuna wakati Mungu anataka ufanye matendo.
This gospel is two-edged sword.
Ujumbe huu hapa, injili hii ni kama msumeno unakata kuwili.
Injili hii. Let me tell you, many pastors will lack heaven.
Na niwaambie wachungaji wengi hawataingia mbingu.
Because many pastors like to preach a gospel that brings happiness and cartoonists and drama and churching in the church.
Kwa sababu wachungaji wengi wanapendezwa tu na kuhubiri mahubiri ambayo yatachekesha ama kufurahisha washirika.
They don't tell members to be righteous.
Hawataambia washirika wao watakatifu.
They don't preach full gospel. They preach one-sided gospel.
Hawatahubiri injili vile inafaa, wanahubiri upande mmoja.
You be blessed. You be blessed.
Nyinyi utabarikiwa, mtabarikiwa, wewe utafanyiwa hii, Mungu atakupa hii.
You be done. Who wants to give life to Jesus? Who wants to give life to Jesus?
Nani anataka kupeana maisha kwa Yesu?
But he doesn't tell you after giving life to Jesus, what are you supposed to do?
Lakini akuelezi ama akufunze, akuelekeze, ukipeana maisha kwa Yesu nini ambacho unastahili kufanya?
You need to walk with God.
Unahitaji kutembea na Mungu.
And how will you be a friend of God?
Na wewe utafanyika rafiki wa Mungu aje?
Now the preaching is this one.
Mahubiri ndiyo haya sasa.
Hearing, obeying.
Kusikia na kutii.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
They look for a place where they are going to be enticed.
Kwa hivyo wanatafuta mahali ambapo wanaenda kufurahishwa.
They don't call sin.
Na wao huwa hawatasema hii ni dhambi.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We see another person called Saul.
Tunaona mtu mwingine ambaye anaitwa Sauli.
He disconnected with God
Yeye alijitenganisha na Mungu kwa sababu ya mambo mawili aliyotenda.
because of two things he did. And we are going to see it next Sunday.
Na Jumapili inayokuja tutaweza kujielimisha kwa hiyo.
And we shall see
Na tutaweza kuona
what Saul teaches us.
kile Sauli anachotufunza.
But for today,
Lakini kwa siku ya leo
I wanted just to emphasize on obeying God when it comes to speaking and to striking.
nilitaka kusisitiza kinachohusisha kwa kumtii Mungu. Mungu akikuzungumzia uzungumze, ama akikwambia nenda ugonge.
God will tell you, remove this thing in the house so that I may bless you.
Na Mungu atakwambia toa hiki kitu katika nyumba ili nikubariki.
Wakati nilipokuwa nafanya kazi ya mechanic na Baba Winnie can bear witness. Baba Winnie, makanika tunapenda kuvaa zile raba za filter kwa mikono. Kwa hivyo nilikuwa navaa hiyo raba. Nakumbuka hata mke wangu tukijuana alinikuta na hiyo raba kwa mkono. Lakini kwangu ilikuwa tu ni raba ya kuweka. Naweka tu raba mbili hapa, naweka raba ingine hapa. Kwa hivyo natembea nikiwa na raba, niko na overall, niko na boots nzuri, kofia ya kuchunga nywele. Lakini nilipokuwa nafanya hata nikajikuta hata nikienda Jumapili wakati siko kazini, raba ziko mkononi. Mungu alinenea akaniambia, toa hizo raba kwa maana zinakuwa za watu. Zinakaa ni kama umejifunga vitu vya uchawi. Na nikasikia hili jambo ni kitu gani nasikia mara mingi nitoe hiyo raba. But wakati nilikaa ni kama sitoi raba, nikakaukiwa. But the moment nilitoa hizo raba za filters kwa mikono, ikawa kwamba sasa kazi inakuja. Na nikasema Mungu ameniambia nitoe hii raba. Kuna vitu unaweza vaa kwa mwili wako, Mungu akwambie toa hiyo, haistahili. Wakati ambapo unaweka pengine chain kwa miguu, ama unakuta kwamba umevaa vitu zingine katika waist zako, there is something kwako wewe haoni makosa, lakini Mungu anakuambia hii hainipendezi. Yours is to obey. Kuna kakitu unaweza kuwa umedhamini sana kwa drawer yako, umedhamini kitu kwa nyumba yako, ukitazama hiyo kitu hata ukiingia unaismailia. Yaani hiyo kitu inajua inapendwa hata kama ni statue, hata kama ni idol, kwa sababu umeiweka mahali special kwa roho yako. Naye Mungu anakuambia because of this nitakosa kukubariki. Toa hiyo kitu, unipende na upendo wa hiyo kitu. Lakini unakuta kwamba unasema no, without this siwezi enda bila hii, ama siwezi kaa bila hii. Hata ikipotea unatengeneza ingine kama hiyo, siwezi fanya bila hii. Naye Mungu anakuambia toa hii nikubariki. Unakosa kutii, unakaa stagnated in one area. I want to tell you, obedience katika mambo ya kiroho ni kudiscern na kusikiza. Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Don't let your children enter in a place of God.
Kwa hivyo usiache watoto wachukue nafasi ya Mungu katika maisha yako,
But let God take place with you and your children.
lakini wacha Mungu umruhusu achukue nafasi yake kwako na kwa watoto wako.
You need just to obey God.
Unahitaji kumtii Mungu, wafunze neno,
Teach them the word. God bless you, every member of Lord Sunday School children here.
na Mungu abariki kila mzazi ambaye ameleta watoto wa Sunday school hapa, wanasikia mahubiri haya, kuna hatma kwa ajili yao.
They hear this gospel. There is future in them. But you that you leave your children behind,
Lakini wewe ambaye unaacha watoto wako huko nyumbani,
unless God gives you, I mean, maybe God feel mercy for you.
pengine Mungu akuhurumie tu, Mungu ahurumie tu watoto wako,
God feel mercy for your children. Or maybe it's preached outside there, they hear the word.
ama pengine wahubiriwe na huko nje wasikie neno.
You are going to make the life of your children delicate.
Unaenda kufanya ama kutia maisha ya watoto wako katika hatari.
What do I want to say today?
Je, nataka kusema nini siku ya leo?
Play your part where you deserve to play.
Wewe fanya sehemu yako ambayo unatakiwa kufanya.
Rectify.
Urekebisha.
Correct.
Urekebisha.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Speak.
Zungumza.
Moses did not speak.
Musa hakuongea.
Again, we strike where we are not supposed to speak, where we are supposed to speak.
Na wakati mwingine tunagonga mahali ambapo tunahitaji kunenea.
Let me finish by saying this.
Nimalizie kwa kusema hii.
Kila kitu sio vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu akaweka distinction, striking and speaking. Sasa msichana wako amekuwa mtu mzima, unafanya nini na mshipi? Huu ni wa kuzungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wako amekuwa mtu mzima, mbona ukuwe mtu wa vita? Nimeona mzee ambaye anapiga mpaka vijana ambao wanafanya kazi, anapiga vijana mpaka anachukua panga, anasema akifadhili huyu ni agurukire. Yaani hata kijana akimuongelesha, anamuongelesha akiwa bado anajua baba anaweza kuja. Na mambo mengine it makes sense. Vita kwa mke wako kila wakati, vita. Nyumba yako ni kilio. Hello?
Bwana Yesu asifiwe. Mama, umevunja vikombe zote juu ya vita. Ukikasirishwa kara. Alafu ndio anakuuliza, by the way, sasa umevunja sahani, hiyo ni kitu ya kufanya uvunje sahani? Ati ni hasira. Wewe unahitaji deliverance. Praise be to God. Kuna mahali pa kuongea, kuna mahali pa kuchapa. Hata kama mtoto ni mdogo. And that's why I like to counsel na kusema mtoto akiwa mdogo, kabla umpige, hebu jua alifanya hivyo kwa nini. Inquire. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Inquire first. Utakuja kushangaa. Eh? Mmoja karibu auwe mtoto wake kwa sababu ameosha TV na maji. Lakini kabla hajafika kumuua ama kumchapa zaidi, nakumbuka nikiingilia kati na nikamuuliza, hebu tuulize tu swali moja, wacha kwanza kupiga mtoto. Nikaita mtoto nikamuuliza, hebu niambie, mbona ukamwagilia TV maji? Akasema, pastor, nilikuwa naona pale kuku ilisimama juu, alafu ikaenda ikakuja hapo juu ya TV, kuku ile natenganga kwa nyumba, alafu TV iko na chafu, nikasema tu nioshe ikuwe safi. Mawazo ya mtoto ilikuwa safi, lakini hakujua haifai kuoshwa na ma. Bwana asifiwe. Mbona uite mama yako majina yote akikuja kutembea Nairobi? Kwa sababu umekuta ameweka kuni kwa table room ya nyumba yako, na huku ni Nairobi hakunanga kuni. Yeye anajua mawe tatu na gedhe, lakini wewe unapiga mama na matusi yote. Baadaye umwambie mami, huku ni Nairobi hatuakishangi kuni, huku tunakishanga gas. Bwana Yesu asifiwe. Speaking and
Zungumzia na kutenda.
praise be to God.
Amen.
So I want to finish by this.
Nataka nimalizie kwa hii.
That's how God speaks.
Hivi ndivyo Mungu anavyotuzungumzia.
He sent prophets.
Alituma manabii,
For them was to rebuke.
kwao ilikuwa ni kukemea, na wakakemea Waisraeli.
And they rebuked Israelites. But the same prophets,
Lakini manabii wale wale Mungu akawatuma mara tena.
God again sent them, this time not to rebuke, but this time to rectify and to give hope to the Israelites.
Wakati huu si kukemea, wakati huu ni kurekebisha na kupeana tumaini kwa Waisraeli.
So one side is rebuking, the other side is comforting.
Kwa hivyo upande mmoja anakemea na upande mwingine anafariji.
That's what God said does.
Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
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 Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Sipigie Bwana Yesu makofi mazuri kama amenitumia vizuri.
Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
We need to obey God.
Tunahitaji kumtii Mungu.
And that's why I started by hearing.
Na ndio maana nikasema kwa kusikia.
Then after hearing, then obeying.
Kisha baada ya kusikia unamtii Mungu.
Children, obey your parents.
Watoto mwatii wazazi wenu.
That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema,
So that you may have long life.
ili muwe na maisha marefu.
Parents,
Wazazi, mpende watoto wenu,
love your children. Counsel them with love.
muweze kuwarudi kwa upendo.
The Bible has given us conditions on what to do and where to do it.
Biblia imetupa matakwa na kanuni za kile tunachostahili kufanya na wapi ya kufanyia.
Israelites, you want to enter Jericho?
Waisraeli, nataka kuingia Yeriko.
This time, no using hammer, not using mattock.
Wakati huu hakuna kutumia nyundo, hakuna kutumia majembe.
You just walk round.
Mnahitaji tu kuzunguka na kisha pumzike kwa siku saba,
Then you rest. But 7 days, 7 times.
mara saba, na kisha ampige shawe.
Then shout. That obedient.
Hiyo ni kutii.
Obedient made the wall to come down crumbling.
Kutii ukafanya ukuta kuanguka.
But if they could have used any other way,
Lakini kama wangali asi watumie njia nyingine,
they could not have made it.
wange faulu.
This message is vast.
Ujumbe huu ni mpana sana.
Just look the way God told the Israelites how to fight the battle.
Kwa hivyo uweze kutazama jinsi Mungu aliwaelekeza Waisraeli kupigana vita.
Gideon just hold a calabash light and then strike the calabash.
Gideoni anakuwa na ile chungu na anaambiwa uweze tu kupiga chungu,
And he was told what to do.
na akaelekezwa kile atafanya,
And the army that was the enemy was confused.
na wale ambao ni majeshi wa maadui wakawa wamechanganyikiwa.
Do you obey when God tells you to do something?
Je, wewe unatii wakati Mungu anakuelekeza kufanya kitu?
Tusimame tuombe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Moses did not make to enter Canaan.
Musa hakufanikiwa kuingia Kanaani.
And if you go for a Bible study or maybe to CRE question and you ask this question, why did he enter Canaan?
Na pengine uende katika ziara hii hapa katika mafunzo ya Biblia na ulizo kwa nini Musa hakufaulu kuingia katika Kanaani?
You know the answer.
Wewe unajua jibu.
The mistake was here.
Makosa yalikuwa hapa.
Striking instead of speaking.
Kwa hivyo hakutii, akaweza kugonga mahali aliambiwa zungumza.
And he was told, you will see, but you will not enter.
Na akaambiwa utaiona lakini hautaitulia.
Oh my. Si Mungu akusaidia kiasi kuambia utashika pesa lakini hutakuwa milionea.
Ama hautaifurahia.
Ama hutaifurahia. Mungu akwambie tu utakuwa na pesa lakini hautaendesha gari. Mungu akwambie utakuwa na pesa lakini hautajenga. Si Mungu atuonee tu huruma kwa sababu ya kutii. Haleluya.
Amen.
Akituambia tufanye ndiposa tukule yote yaliyo mema ya dunia. Kwa sababu ya kutii. Aliambiwa utaona lakini hautaingia. Imagine aliona akaambiwa kule ndio nawatuma. Alipoonyeshwa mahali ambapo atawatuma akaambiwa unaona kule, huko ndio nitapeleka wale ambao umeongoza, lakini kwa sababu ulikataa kunitii, kuja sasa nikuzike. Kainua Musa akampeleka mahali, Mungu akafinya button mahali anafinyanga mtu anaenda, alafu Mungu akamzika mwenyewe, akamficha. Nobody buried Moses.
Kuna aliyemzika Musa.
Why did it happen?
Kwa nini ikatendeka?
Not any other mistake.
Si kwa makosa mengine.
God had ability to make Moses know Canaan.
Mungu alikuwa na uwezo wote kumfanya afike Kanaani.
He was promised that he lead these children to Canaan.
Alikuwa ameahidiwa utaongoza hawa watoto waende Kanaani.
But because of not obeying, just strike, speaking and striking.
Lakini kwa sababu ya kutotii, just kuambiwa kuupige na akaenda kuzungumza.
God said, I've tried you so many times, you have not obeyed me.
Mungu akasema nimekuvumilia siku nyingi haujaweza kunitii.
I told you I'm going to send you seed, you don't know how to speak.
Nikasema nitakutuma, ukasema mimi sijui kuzungumza.
I gave you Aaron.
Nikakupa Haruni.
And now I'm telling you to strike, to speak, but you're striking.
Sasa ninakwambia uzungumzie mawe na kisha unagonga.
I gave you 10 commandments, then you came and you broke them down.
Nilikupa sheria 10 na kuja ukakuja ukazivunja.
This disobedient have reached a level.
Kuasi huku kumefika kiwango.
You will see, but you will not enter.
Wewe utaona lakini hautaingia.
Praise be to God.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninawaambia kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Msione nyama lakini Mungu aseme hautakula.
Amen.
Msione mayai alafu Mungu aseme hautakula.
Jina la Yesu.
Hello?
Hello.
Wacha niwape tu maneno ndiposa ile ambayo mtashika kwa haraka. Sio mayai tu na nyama, lakini natumia kama mfano. Wengine watapaka Blue Band lakini utakuwa unakula kavu. Isiwe hivyo kwako.
Amen.
Just because we disobeyed God. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I would just like you to open your mouth.
Baba, katika jina la Yesu, nataka tu ufungue kinywa chako.
Just tell God, help me to obey you.
Mwambie Bwana, nisaidie nikutii.
Help me to discern.
Nisaidie nikapambanue, nikaweze kujua wakati unapozungumza.
Help me to be sensitive. When you speak, I need to hear you.
Ninahitaji nikakusikie.
I need to obey you.
Ninahitaji kukusikia.
Tell God to forgive you where you have not obeyed.
Mwambie Bwana, nisamehe mahali ambapo au kutii.
And take a step of obeying.
Na uweze kuchukua hatua ya kutii.
Somebody just open your mouth.
Mtu fungua kinywa,
Just tell God, help me to obey.
umwambie Bwana, nisaidie nikatii.
Almighty God, I thank you.
Mungu mkuu, ninakushukuru.
Thank you for the word that you have taught us today.
Asante kwa neno umetufunza siku ya leo.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu Bwana, kwamba utusaidie
May you help us, Lord, to obey every voice that you speak.
aweze kutii kila sauti unayonena nasi, na sio kutii tu,
Not only obeying, but doing according to your plan.
pia tukatende kulingana na mpango wako, tutende kulingana na maagizo yako.
Doing according to what God you have told us to do. If you tell us to go round, let us go round.
Ukituambia Bwana tuzunguke, tukazunguke.
If you tell us to speak, help us to speak.
Ukituambia tukazungumze, tusaidie kunena.
If you tell us to strike, help us to strike.
Ukituambia tugonge, Bwana tusaidie kugonga.
In the name of This is my special prayer.
Katika jina la Yesu. Hili ni ombi langu special.
Where God, you have not obeyed, even as try Jesus.
Mahali Mungu ambapo hatujatii, kama hata katika Jesus.
Oh God, forgive us.
Ewe Mungu tusamehe.
Sometimes we don't know.
Wakati mwingine hatujui, wakati mwingine tunapuuzilia,
Sometimes we are ignorant. But ignorance is not a reason.
lakini kupuuzilia Bwana sio sababu, na maana kwako ni wakati unaposema nahitaji kufanya jinsi na Bwana, naomba msamaha.
Because for you, is when you say, we ought to do as you have said it. Father, I pray for forgiveness. Forgive the church.
Samehe kanisa, samehe mtumishi,
Forgive your servant. Forgive my father and the elders.
samehe hata wazee wangu.
Oh, Father, forgive thy members.
Ee Baba, samehe washirika, tusamehe kama
Forgive us as TGM where we have not obeyed.
mahali ambapo hatujatii.
Sometimes, my Lord, we refuse to obey because of pride.
Wakati mwingine Bwana wangu tunakataa kutii kwa sababu ya majivuno,
Because we sometimes we refuse because of hatred.
wakati mwingine kwa sababu ya chuki, wakati mwingine tunakataa kwa sababu tu ni hali yetu ya kukataa.
Sometimes we refuse because we just want to refuse. We disobey you.
Bwana tunakuasi.
Father, forgive us.
Bwana tusamehe.
Father, forgive us.
Baba tusamehe, na utupe hekima kuanzia leo ili tukaweze kutii, maana wewe ndiye Bwana.
And give us wisdom from today so that you may obey. Because you are the Lord. We thank you for this word.
Tunakushukuru kwa sababu ya neno hili, tusaidie kutii katika jina la Yesu tumeomba.
Help us to obey. In Jesus' name we pray. Somebody shout a big amen.
Na mtu aseme
Amen.